Mbona nani hapa?
Mimi niko mwenyewe, niambie.
Unasijua na mtu akasikia dili hili tunaweza kuja kuwa mabilionea.
Sasa ndio useme Bwakila.
Sasa
Aha.
kumbe bana hutakiwi kushikana na mtu mkono.
Ah.
Alafu natakiwa unawe mikono yako kwa maji tiririka na sabuni. Ujiepushe kuwa na mikusanyiko ya watu watu. Ndio nilichogundua hicho.
We mpumbavu kweli wewe. Sasa hiyo kila siku wanatangaza. Kila siku si wanatangaza hiyo.
Hata mimi je nimesikia kwenye matangazo.
Yaani wewe una akili wewe?
Wewe ndio una akili. Sasa mimi na udogo unaweza kugundua madawa hayo makubwa makubwa.
93.7 EFM Tabora.
Bwakila,
Mjomba wangu.
wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele.
Eh.
Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungua minyororo.
Eh.
Wewe mbona sijawahi kukuona na minyororo?
Mkude,
Kamili kamili gado.
hivi ile pensi ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu mkude mjeda, mkude mjeda.
Sasa mimi nimekamatwa hapa.
Hmm?
Nimekamatwa na wanajeshi.
Isa.
Wamenikuta nimevaa nguo yao. Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mimi nguo kweli ninazo mbili, lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
Wewe si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi.
Eh, si nilikupa pensi ya jeshi?
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja daa Mkude?
Dando wapi?
Bora.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja akanzingwa anaenda kumfungulia kesi kwanza akakaige jela huko.
Kwa kufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bana nikwambie ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000 kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi, asete pumbavu hela ngumu.
Bwakila.
Naam.
Bwakila kaiti kadomo kamabilika.
Ya. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Ah. Usiniletee utoto bana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama belika.
93.7 EFM Mtwara.
Baba,
Na mimi nina babangu kama wewe.
unanisemaga mimi napata mabuibui shule, manazungushwa masikio. Sasa leo unijibu hapa.
Uliza, nafikiri kama mimi kama wewe.
10,000 jumlisha 1,000 ngapi?
Mpumbavu, maswali gani ya kuniuliza? Si 11,000.
Sawa, 11,000. Na 10,000 jumlisha 1 ngapi?
10,000 jumlisha ngapi?
10,000 jumlisha 1.
Bwakila, mbona majibu yanakuja 11,000?
Ungekuwa unasoma na wewe sasa hivi unarudisha mibuyu kwa babako nyumbani. Mjomba Stani,
Anko Bwakila.
kuna ulazima wa kuendesha leseni mpaka uwe na gari? Kuna ulazima wa kuendesha gari mpaka uwe na leseni mtu?
Hiyo lazima.
Kama kuendesha gari unajua, lakini leseni huna, lakini ukipiga starter gari inaenda, kuna ulazima wa leseni?
Kwa sheria za nchi yetu huwezi kuendesha gari hadi uwe na leseni.
Kwani leseni ni kitu gani kwenye gari? Yaani ni nini?
Leseni ndio inakutambulisha kwamba we ni dereva na umesoma.
Kumbe kuendesha gari mpaka usome.
Yani kama hujasoma ni bora ukajiepusha ukakaa kushoto tu.
Ah. Sasa magari ya waheshimiwa wale, waheshimiwa Wanakaga kushoto hapa. Dereva ndio aliyosoma kwa hiyo.
Kumwendesha mheshimiwa lazima uwe umesoma.
Kwa mheshimiwa pale kwa kushoto unamaanisha kichwani mjomba?
Mimi sijamaanisha hivyo Bwakila.
Wewe. Baba.
Bwakila.
Baba we.
Nakusikia.
Shuleni kuna michango inabidi utoe, tunatakiwa twende Mikumi tukatembelee mbuga za wanyama kuona simba.
Simba. Mega mchango.
Mchango kila mwanafunzi 40,000, 40,000.
Nini wewe?
40,000 kila kichwa.
Sasa Simba na Yanga kisha kutosana kuja kucheza hapa Jamhuri. Kuna jamaa wangu nitaongea naye, utaingia bure ukaone Simba.
Bwakila, habari za Kenya unazo?
Hivyo basi nataka kuzungumzia masuala ya kukalaisha mwenzio.
Kukalaisha vipi? Mbona wewe unakalaisha wenzio? Unafahamu kama mmefungwa Kenya huko?
Mimi masuala ya mpira niko tusheni hapa nasoma shule. Eti shule nasoma hisabati.
Tangu lini umekuwa msomi bwana? Mmefungwa Kenya, habari unazo?
Sasa wewe timu inajiita eti Kalia Bangi. Ukitoa Kalia ile inabaki nini hapo?
Bangi.
Sasa bangi sio wauni hao. Wacha endelee na uni wao. Kwanza wametufunga bangi tu ndo zimefanya hivyo.